Ni mtoto wa mkubwa wangu akule Bagira.
Mtoto mkubwa wako ashaenda pia ashakufa.
Iko pale.
John yeye akumleta.
Mie ndio nilikuwa namleta.
Yeye akumleta John.
Yeye ni mgonjwa.
Naye
Ule mama mkubwa ni mgonjwa tena alishakuwa mzee.
anagonjwa nini? Oh. Kaka, unaamini Yesu wewe? Ulikuwa dini gani kabla ugonjwa?
Mimi nilikuwa mdini wa Protestant. Niliamini Yesu Kristo mu 5e CELPA Beroya.
Wapi?
Beroya.
Wapi?
Bagira.
Beroya.
Ndiyo.
Bapasteri wanasema
Pastere bo weza fika wakati yenye nilifika pale juu niliweza potea tena nikazimia nikafanya posho mzima sijue kweniko,
Aha.
lakini nikakia jiretrouver niko deja facilement ku bifurcation, na pale ku bifurcation naona biko ananiambia aseme, naona mtu mmoja yuko ananiambia aseme ni muabudu yeye ndio Mungu wangu.
Alikuwa anavala.
Bo yeye alikuwa tu anasimama pale na mimi nilikuwa nasimama ku bifurcation niko mimi peke. Naona magari ziko zinashuka zingine zinapanda. Wala deja huku yulu kwenye banibebaka balinitia ku priere kule ku Kadafi. Bako banaomba na mimi kwenye niko naona magari pale ku bifurcation zote zinasimama. Kisha nikaona mtu mwenye tulikuwa tunatumika naye sasa vile rafiki yangu akanambia niitike tu nao wanaishi wote kule bien. Kisha sikujibia kitu. Wakati yenye akanambia tena Berti nasaitika tu boshi wote tunaishi huko tuko bien. Nikasema kwa jina la Yesu Kristo. Kisha wote wakapotea. Nikaona tena mimi nakuwa muhewa. Ule muhewa tena nikaona ule papa ananifuata, alikuwa anavala matraining ya bla bla. Tena ananiambia siona mimi nakupa gari, mimi nakupatia na franka na nyumba yako ile pale chini ya barabara yenye utaikala amo ya mzuri. Nikanyamaza. Kisha tena nikaona watu walikuwa wakiwa natembea yule ya mabinga baranipita mbele wako wananichekea. Nyuma pale nikakemea. Sasa nikemea ndio nikaona wote wanapotea. Ukupotea nikaona tena mimi nakuwa tena tu mule mule muheo. Naona baba yangu anaanza niita ase nimfuate. Kisha mimi naangalia nyuma juu babangu alikuwa alishakufa. Mimi naangalia nyuma mimi naona iko masimetiere na iko inaonekana tu kipande ya yulu tu. Akaniita tena nikamwambia baba mimi nasikia lakini wewe ache kwanza. Kisha nikaona yule mtu anakuya tena. Nyuma pale nikaona dada yangu tena mwa mama yangu mkubwa mwenye alikufaka na anaanza niita. Uniita nikamwambia hapana sitakuya. Kisha ule papa kanambia sasa ni uniabudu tu ndakupatia kila kitu.
Ule papa wa matraining.
Wa matraining.
Wa mweusi wa mzungu.
Hakukuwa anaonekana sura tamele matraining tu na donc sura yake ndio sikukuwa naangalia mzuri.
Ni matraining haiko hata kanzu.
Matraining za mweupe ziko sasa za Adidas.
Okay.
Kisha kati yenye nilikemea tena nikapata presence ya kukemea nikakemea nikaona napotea. Kisha nikabakia pale bote wakapotea na baba mwenye nilikuwa naona na ule dada yangu bote wakapotea.
Dada yako naisha kufa?
Ndio kwa mamangu mkubwa na alishakufa. Kisha ikafika wakati yenye nikaona drapeau inatoka yulu, chevron inafungiwa hako rido, inakuwa inapeperuka inakuja inashuka. Ikafika pembeni yangu ikanizunguruka, niko naiangalia tu. Kisha nikasikia natosha sauti ya mungurumo. Aseni unikamate. Kanyamaza. Kisha akasema tena unikamate, akanitombokea. Nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia aseme mimi ni Mungu wa Israeli, kamanda wa makamanda. Nyuma pale nikamkamata na yeye mkono moja ya gauche. Ona kanipandisha, nikaona mimi natoka chini ya mai kule chini ya estiba kule. Nikafika nikaona naninyangula kabisa mai nanitoka hako, lakini kuloana siloana. Kumbi huku bako mupriere tu nakuwa sasa ile samedi mabusiku.
Yele nyeluko juu balukia kuniexplikia sasa huku yulo hapo. Ndio mimi nafika naona inaninyangula inanifikisha mpaka ku mlango wa kanisa kwa tulikuwa pale Kadafi. Naona inanipitisha mudirisha ya pembeni na mlango.
Nini nakupitisha nini?
Ile drapeau yenye ilikuwa kwa chevron.
Okay, sawa. Ya mweupe?
Ilikuwa hii maridozi mwa hivi zenye zilikuwa iko sasa ka jaune inachangana na ka jaune bleu iko kama bleu.
Okay.
Basi ndio nikaona naona watu wanazunguruka ndio kufika siku yote na gisi niliingiaga, lakini nikalamuka. Nasikia watu wanaanza ku Roho Mtakatifu inaanza sema mule. Sema seme ni kamati na mikono mbili na ninakuwa na uwezo wa kukanyanga popote kwenye shetani iko. Partira pale ndio nikaona sasa kidonda kumbi mwele posho mzima ilikuwa nyote humu mgongo. Tukaenda kwa mganga wakanifukuza fasi mwapo, tulienda kwa hospitali. Tukaita Pasteur François akasema kama tuite Mungu juu Mungu ashatupatia madaraka yote. Tukaita kisha tukaona mzee mwana kuya anatuambia sasa hivi mnahangaika hivi maana hamjui dawa. Akasema sema ndio mtafute $10 niwaletee dawa. Mamangu akaenda akamtafutia nazo akampa nazo. Akaleta ile dawa akanitunza mdejuru, kilonda kinye kilikuwa kabambi sana kikapona. Na ikarudia kwa nyumba, lakini tangia pale nilikuwa napata mashambulizi tu. Nikangwana toko kunaenda Goma, kufika Goma nako kule kwenye kala Goma huko Kilulu mwa wanaita Senjongeko na Milpati. Nilikuwa nalala hivi na nifuata mpaka kitande kata ingia mulisikio. Uto
Maki après ule kukupatia dawa ya maana ndio vile vikaanza kufuata. Après ule mzee.
mzee
Unasema mzee mwaka kutunza vidonda kama haya.
hakunipatia kadawa man, ilikuwa kadawa yenye aliuza kwa farmasi.
Ah, ni daktari.
Ndiye munganga.
Okay.
Ndio kule Goma sasa ile ngei niko saa Milpati ikakia kanipike kushingo. Kunipike kushingo sikukuwa najua kama iko na sumu. Nikabakia naona deux jours nikaregea na njoo nikaanguka mnyumba. Nikaita bajirani wakia nikamata kwenda kwa munganga wakanikatala. Nikaenda fasi ya pili wakanikatala. Wakasema basi wewe ndio kufie kwenu Bukavu. Nikakuya ndio kufika hospitali moja yenye iko kule Goma tu. Ndio wakanitunza. Sasa nilipokea pale wakasema mbona uko na bahati na hii kidudu inakuacha tu masomo mingi, lakini tutapiganisha juu inaomba utumikishe madawa za Mungu.
Iliingia lisikio
Ilinilumaka hapa pembeni hapa kwa hii mshipa.
kushingo
Ndio. Ndio basi vikashindikana, nikamwambia bibi yangu basi hivi mimi naona mimi nasumbuka hapa. Wananiambia nirudie Bukavu, kama nikukufia kwa nyumba nikufie kwa nyumba. Ndio nikarudia kwa nyumba, tulikia na mwanamke kufika kwa nyumba inakuwa kosi presque hii na hii. Niko pale kunyumba mwenzetu naye kunijali hakuna na noki kwa sababu yote wakanikimbia.
na ukasikia habari zangu haya.
Present
Habari za kuya hapo kazitosha wapi?
za kukuya hapa.
Hapa kwa Nabii Z.
Ndio. Nilikuwa na telefoni ndio nilikuwa nafuatia kwa mahubiri ya Pastor Bujiriri. Ndio nikageuza kwa mission nikasikia mahubiri yako. Nikasikia témoignage za watu kupona. Nikasikia mimi najengwa. Nikaambia mama yangu, mbone kule ndio kwenye mimi ndaenda. Najisikia kabisa roho inanisukuma tu niende kule. Nikafika kule na mimi ndapona. Mimi nasikia wengine wako wanaponea kule na mimi ndapona tu. Mungu aseme sana.
Acha fujo, Roho Mtakatifu aseni kwa mchelewesha kufa kazi yake. Tosha leo hapa. Ndio vilonda viko pale. Filme ile vilonda kule. Zoom ile vilonda viko kule. Unaona ile vilonda viko pale. Wanavifunika na manani. Unaona ashauza deja miguu. Kamera yako wewe unanionyesha ile makamera yako. Sasa ashauza ule. Roho Mtakatifu asante. Hii mai tumekisha pole pole acha kutetemeka, enda pale. Haiko kazi yangu ndio maana sitamgusa, ni kazi ya Roho Mtakatifu mwenyewe iko pale. Ndio maana nimtuma humu.
Kimayo, haone kwa tingizika, sio kwa tia. Haone kwa changanyikiwa. Tia na pole pole. Tia kwa ingine mkono pale kwa pale koko kitu pale kwa ile kidole pale. Hora pale ile nyoma mashine da. Okay. Na kwa ile ingine. Uko unasikia nini mwigulu mzee? Unasikia sirkui?
Ndio.
Mai ya kumagaze ile.
Na
Mzazi ni ya kumakaburi. Hivi ya kumakaburi. Na mko na yake mai. Ambole mai leo. Simile fungula no? Bana haiko ushashia yo hii. Inaitwa nini? Soma nini? Toa sauti nini? Nilifungula mshamba mnaona nikisema fungula. Usimalizie pale kwa nafasi ya mingi, tia pale kushingo. Kaka mimi naye tuko tunafanya kazi. Wewe cameraman, tuko wewe peke photo mingi ukamate mapla zote za kujua mwenye iko naombeana na mgonjwa na nani kupatie mkinyo wa Roho Mtakatifu asante. Nezele mai. Uko miaka ngapi ukule wewe? Hey. Uko miaka ngapi ukule?
Nakula kidogo kidogo.
Patie mai yako.
Na vile shingo wanafunga tumbo na mgongo.
Sai.
Ndio.
Meza ile mai. Sawa, pale kumgongo, kule kumgongo, kule kumgongo, kule kumgongo, kule kumgongo, pale kumgongo. Horabala mbatarabala mbatarabala sheteklai. Tila nisikie biko kuhola we. Tia pale inamgolesha ile. Pale kumgongo we. Kwa tetemeka. Tia kumacho. Nawisha macho. Sasa mzee. Ulisema jina lako nani? Fungula macho wewe. Jina lako nani?
Mbilizi Bertin.
Simamisha yeye anatembea. Msimamishe mzee. Msimamishe Aisha pona. Unaamini ushapona wewe? Patia mikrofoni. Unaamini ushapona?
Ndio mimi naamini.
Achia kwa pale. Unaamini ushapona?
Ndio.
Sawa, simama. Tembea enda sasa. Enda wewe peke yako na acha hiyo mzee. Hii mzee. Piga mikono ya Yesu anaenda. Enda kule kulitokea. Enda kala kule mwisho. Enda kala kule mwisho. Ona mamake. Ona mamake anachanganyikiwa. Kule mwisho kwa mlitokea, kule mwisho wa kanisa. Shangilia vizuri Yesu. Enda kule mwisho. Paralizia kwa anatingiza mguu. Shangilia vizuri. Enda kala kule mwisho. Ona mamake anafurahi, anachanganyikiwa mamake. Anafurahi. Shangilia Yesu, sema oh Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tunakushangilia vizuri. Mama unasema, mama kubwa unasema na vioko. Mama kubwa unasema na viona ona.
Mimi naona sawa baba. Fanya ishara.
Mungu anafanya ishara.
Anafanya ishara baba.
Kweli?
Amen.
Sema Yesu asante. Uko dini gani? Uko dini gani?
Katolika.
Unachanganyikiwa. Nakuta mtoto wako kule mbali kwale. Mbona mwikale kule mbali na mtoto wako? Patia ule mtoto kule mwisho tusikie naye anasema kama anatembea, anashangala kwa anatembelea kule kwa anafika kule kwa na pause. Mzee, jina lako nani? Unasikia bien?
Ndio mwe hivi kabisa. Mungu asante.
Okay, piga mikono vizuri. Sema tena, who is a prophet? Qui est le prophète?